Kaka, kurudi kwako ni furaha kwetu.
Lazima nirudi, si wajua home is the best.
Sahii watu hawatanionea tena.
Ondoa shaka dada, yeyote aliyekuonea lazima atalipia. Subiri na uone.
Najua kaka, hushindwi na lako.
Je, ni akina nani hao ambao walikudhulumu?
Lilan na kikundi chake.
Sawa, ngoja nifike kitaa, utapata habari zao.
Sasa kamtafuteni Sudi ili mwanze kazi.
Fiti, kazi ikiisha utapata habari.
Ondoa shaka kamanda, tutakutana machimboni.
Haina wasi mabladi, lakini msiniangushe. Dogo, mbona hizo tena?
Hizo zipi? Kwani mimi unanijua?
Wewe unadharau sio?
Achana na mimi bro, fuata yako.
Ola mkuu, tumpeleke na rada.
Oye, ukiitwa na shtuka na utie amri.
Mbona siwaelewi, kwani mnataka nini?
Ukiumba kidogo basi nacho chaingia soft.
Chukueni chochote mtakacho, lakini mniachie.
Oye, toa kila kitu weke hapa chini na uondoke.
Ola, harakisha, hatuna muda na masnitch.
Harakisha. Harakisha bro. Zidisha wewe.
Shosti, eti Branka yamtaka.
Kwani Branka ameanza umalaya?
Mbona wasema hivyo?
Kwa sababu ni jamaa langu.
Achaneni nayo snitch.
Lakini mimi bado nampenda.
Asa mwambie aache kunifuatilia.
Kwa hilo ondoa shaka.
Mwambieni kweli dogo ajisahau.
Mbona muongelea vibaya? Kwani alikufanya nini?
Hiyo ni siri yangu.
Mimi simpendi maana alimkosea ndugu yangu Roni.
Alafu nasikia Sanifa ataka kurevenge.
Ndiyo, lakini sasa niliacha.
Kwani ulipata ulichokuwa unataka?
Ndiyo, na muda naona umekwenda.
Wewe ataka kuondoka.
Vipi tutachekiana basi. Alafu wewe binti onekana mzuri kweli.
Kijana vipi hata umeniudhi hata niende zangu.
Hata alikuwa anakutania mshamba, nenda huko.
Kulikoni Edu, mbona uko mbio hivyo?
Nimeibiwa huko nilikotoka.
Yaani wameona haitoshi wacheze na wakwetu?
Kwani unawajua binamu?
Ndiyo, na wameona kupeleka na rada sio?
Sasa vitu vyangu nitavipataje?
Ondoa shaka, vitu vyako utavipata.
Lakini wale ni watatu, halafu wana visu.
Hayo hayanihusu. Isitoshe wameingia sipo.
Mbona wajinadi sana? Kwani wataka kufanyaje?
Wewe fika home, acha mimi niwafuate nione nitakachokifanya.
Kwa makini huko lakini.
Ondoa shaka, mimi ndo zee la kuharibu.
Yani mapenzi nilianzisha mwenyewe kweli, ila yakaniumiza, sababu alijua tunampenda kweli, nampenda, yani ndo maana ananitesa. Mabweda alinipanga mapema, ukipenda kuwa makini, ila niliyavaba kwa sababu limpenda.
Kiasi Farida. Kiasi kama utojali.
Wewe snitch vipi? Oni niko naye hapa.
Bosi ongea naye na Farida mimi.
Acha nikamsikize kidogo.
Hamna kumsikiliza, adui yangu ni adui yako.
Nimekuelewa mpenzi.
Snitch, wewe unatembea na ndio wangu sio?
Kwa heshima sawa.
Achana naye, twende zetu.
Oya, utalipia hayo boya wewe.
Kila nifanyacho ni bado nakata tamaa naumia.
Kwani Sobra wanichukia?
Ndiyo, si ulimdhulumu kakangu.
Usijiumize kichwa, ni mambo ya wanaume.
Sasa mbona alinieleza? Kwa sababu ilimuuma.
Kwa hiyo ndo umenuna sasa?
Sitaki mazoea na wewe, sije ukanifanyia ulichomfanyia Nifu.
Mbona huwa wapenda kusikiza maneno ya watu?
Mwenyewe ndo aliniambia, ama atakusema ni wazimu.
Huo ni mpango wake ili anipate tu.
Hayo ni yako, mimi siwezi kuwa na wewe kwa snitch ni snitch tu.
Yaani umefikia kiwango cha kuniita snitch?
Wewe huna heshima, kwa hiyo unifai.
Mimi niko tofauti, sio unavyonifikiria.
Si ulisema utanistiri, siri haitovuja. Nimeona umekuwa katili, umenivunja vunja. Kiama, oh.
Ndio binti wake.
Oi. Wewe binti. Amahani tena kwa ulikuwa uenda wapi?
Nyumbani, kwani vipi?
Usiogope, nilikuwa nataka kukutuma kwa Branka.
Sawa, mnataka nikamwambie nini?
Ngoja, kuna kitu Beka atakupa.
Acha nikutolee pesa yake ukampe.
Wale kwani siku za kuiba watoto bila shaka watakuwa wametumwa na Lilian.
Ola Sela, na snitch ameniudhi.
Mimi nilijua ni ile kazi umemaliza, kumbe bado.
Nilikuwa niende lakini nimevurugwa akili.
Nikakukwaza dogo wangu.
Au sio? Ni ule dogo Aroni.
Oh, ni Carlos ana nini tena?
Mwanangu cheki, nilikuwa na Farida natembea tembea naye na kutana na Carlos, wamuita Farida ili wakaongea.
Usiniambie, kwani ulikuwa unataka kumtongoza nini?
Nadhani, lakini mimi nilimzoea Farida kwenda kuongea naye.
Huyo asikutie tumbo joto bro. Kwa sasa tumalizane na Branka alafu tutamweka wa mwisho.
Kwani Branka ataka kumuua?
Budi ubidi huyo tutamalizana naye.
Ukimaanisha nini Sela?
Siponipa 500,000 basi yeye na dadake wamuua.
Au sio Blood? Shasema.
Ola Sela, kuna mchongo au?
Ndio, ni kuhusu Lilian na wenzake.
Wana nini? Maana nawatafuta sana.
Ndio, wamemteka nyara dadake Branka.
Hiyo iko poa, cause kazi yangu itakuwa rahisi.
Mbona sikuelewi kuwa rahisi kivipi yani?
Nilikuwa na shida nao hao. Ngoja niende kajipange.
Tutaonana wapi?
Huko huko maskani kwa hao wahuni.
Haina noma, acha nikacheki dira.
Hani, leo ndo umenikumbuka?
Ndiyo, na kuna surprise nimekuletea.
Surprise gani hiyo mpenzi?
Guess what?
Sijui.
Funga macho basi nikuonyeshe.
Kama utakavyo.
Fungua macho mpenzi.
Wow!
Lakini hii nimenunua 700,000.
Kwani si ya uwizi?
Bila shaka hii simu si ya wizi na wala si ya mchina. Hebu iangalie.
Unaka kama ni ya zamani.
Usihofu, wakati naja ilianguka kwenye maram.
Asante sana. Pole, wewe ndo mwanaume.
Sawa basi, twende nikupeleke nyumbani. Kuna kazi nitakwenda fanya.
Walisemaga mapenzi safari, lako gari nimedandia, linifikishe. Wendo dereva lokupa kibali, kila kukicha minaomba dua afanikishe. Oh,
Yaani uliona utembee na Sudi shosti.
Kwani kuna ubaya?
Kwani ujue huyu kijana ni mwizi aweza kuletea shida?
Nina mwaka sasa bado sijaona ubaya wa Sudi.
Mambo ni kangaja, huenda akaja.
Lakini mimi nishapenda.
Tony, kulikoni? Umepata wapi ujasiri wa kunisimamisha mimi?
Kwa sababu taharuki itatanda kichwani mwako.
Kivipi? Bado sijakuelewa.
Una chansi mbili Branka, nikusaidie au nisaidie.
Kunichanganya, funguka sasa.
Kuna bagi fulani binamu wangu aliibiwa, nataka unisaidie alafu nitakwambia kitu.
Sikia nikwambie, mimi huwa sifanyi kazi za ushebedu, sawa?
Dadako ametekwa nyara na kina Nila.
Atakuwa wamempeleka wapi?
Usiponisaidia na mimi sitakusaidia.
Niambie nijue, nije na bagi pamoja na dadangu.
Huwa nakuamini na kitu kimoja mimi.
Najua, kwa hiyo Mungu mmoja nitakusaidia.
Wamempeleka machimboni kwao.
Usijali, bagi lako hivi karibuni utalipata.
Safi sana vijana wangu kwa kazi yenu.
Leo nimeona ujasiri wenu mabladi.
Hata kikubwa hata msiwaze.
Oya mkuu, tumfanyaje sasa huyu binti?
Kweli apelekwe na rada au vipi?
Acheni pupa vijana wangu.
Kweli hii ngoma sienda yuye, ikienda imeenda.
Oya fiti, cheza kiwewe tupondoke hapa.
Oye, kwani huyu binti hamtompa mateso?
Oya jamaa, huu ni mdogo, tusimpe adhabu.
Hivi karibuni mtalia pabaya.
Oye, huyu binti anaongea nini sasa?
Acheni nimpigie simu Branka kwanza, sawa?
Sidhani kama atakuja. Naona nyinyi ndio mkienda huko.
Mabladi, nabaki kidogo.
Mkuu, mbona una raha kulikoni?
Cheki, fungulieni huyo binti.
Ende wapi sasa?
Simotaka pesa, fanyeni kazi kwanza.
Kwani kuna chochote kilichoharibika mkuu?
Fanyeni kama mlivyoambiwa.
Lakini huyu mtoto kuna madharau sana.
Harakisheni jamaa, hatuna muda hapa.
Bila samahani, wasemaje?
Mimi naitwa Edward, ukipenda unaweza ukaniita Edward.
Mimi sina jina, sema utakacho.
Acha utani basi, hakuna asiyekuwa na jina.
Kama huna la kuongea, acha niende zangu.
Sawa, nilikuwa nimepotea njia kidogo, nataka nirudi nyumbani.
Kwani wewe ulikuwa waenda wapi?
Kwa mzee mmoja aitwaye Mzee Tano.
Nyosha moja kwa moja, ukifika hapo mbele, bete kulia.
Kwa hiyo nitakuwa nimefika.
Kama utakavyo, acha niende zangu.
Ninavyokuona wewe ni mgeni.
Ndiyo, kwani kuna shida?
Kabisa, yaani umetoka kote kuona uje utembee na mademu za watu.
Samahani, mimi sijatembea na demu wa mtu.
Yule msichana ulisimama naye, usirudie tena kama unapenda maisha yako.
Usijali kwa hilo, cause mimi sina mahusiano naye.
Wewe dogo, hiyo hivyo ama cheki nikupeleke na rada. Umbwa wewe.
Nakupotea Aisha.
Niko tu, ni wewe Modi ndo wasikuoni maskani.
Pesa lini niko na Nilan?
Muda si mrefu nilikuwa naye.
Na mlipoachana alienda wapi?
Ziara zake kwani vipi?
Mzigo wetu huyu.
Mzigo upi huo kwani?
Ni simu na vitu vingine fulani hivi.
Simu ipi hiyo?
Mbona shangaa hivyo? Simu nyingine ya Samsung.
Sasa alinipa mimi kama zawadi.
Da, kwa hiyo Nilan anakuza vitu vyetu.
Kwani hiyo simu ilitoka wapi?
Sawa, hata usio wazi tutachekiana.
Takupotea Nakshi.
Niko, wewe ndo huji nyumbani.
Shangazi ni mzima.
Hana neno, sijui uko kwenu.
Sisi alhamdulillah twashukuru.
Aje, ungeacha uhuni?
Ndio Mola amenivusha.
Basi wallahi kweli Mola ametenda.
Uko ndapi?
Hata alikuwa na joko kwenu.
Ndio nyumbani wako wewe fika utawapata.
Nana baadaye basi.
Ulikuwa ni kiabifu bure bro, lakini mimi sina chuki na dadako wala mpenzi wako.
Mpenzi, Branka hakunishika kwa ubaya, alinishika ili ampate dadake.
Basi mimi niliona labda taka kudhuru, lakini mimi sina bifu naye kwa sasa hivi.
Mimi nilishakusamehe kitambo Nilan, kwa nilijua bifu haina maana yoyote. Mimi nilikuwa namtaka dadangu Tina. Tina, je, uko sawa?
Ndiyo. Najivunia kuwa na kaka kama yeye.
Fiti sela na pia chuki nimeacha ili nikifa niwe holy man.
Umechukua maamuzi mzuri mpenzi.
Na yeye kaka umeacha uhuni.
Ndiyo dada, nimeacha, swajue hizi tabia. Mola hapendi.
Sela tatikiana mpenzi.
Wajua mimi sijamuelewa Nilan.
Pia mimi sijui kwa nini amefanya vile.
Lakini mimi haitanitatiza, shida yangu ni hela tu.
Kabisa, atajua mwenyewe alikompeleka. Wewe ni maiti yetu, kwani umesahau?
Sina hizo, mbona pisi tu.
Acha uongo, wewe na Roni si mwatuinda sisi.
Labda Roni, mimi ile la chabifu maana halina faida yoyote.
Modi, acha nimpeleke na rada ili ajue kuna wao na kuna sisi.
Oe, fiti blood, msukumie kifaa.
Acha.
Hivi niwaulize, haya maisha ndio mliochagua kugombana, sio? Mwisho wa siku muishi juu juu kama vindege, hamjui kuna leo alafu kuna kesho. Hivi najua nyinyi wote hakuna alianza maisha. Hivi mfano mje ushikwe ufungwe jela alafu mje muachiliwe, mtaanzia wapi maisha? Fikirieni jamaa, msifanyie kabisa mzaa haya maisha. Nadhani mmenisikia.
Nyinyi wawili nyinyi, acheni shobo nyinyi.
Oye mabladi, wewe Branka ameongea ukweli.
Kabisa ile mpaka lini sasa?
Oye, pole bro. Pole.
Kwanza sasa hii huni nimeacha.
Kwa nini kamanda?
Hayo maisha sio ambayo nataka. Nataka siku moja inshallah mwanangu aje ajivunie maisha yangu.
Hayo unayosema anatoka moyoni au?
Ndiyo, na wale niliowakosea nitawafuata nikaombe msamaha.
Nilan, kweli umebadilika, acha Mungu atukuzwe.
Sidhani yale tuliyokuwa tukifanya yalikuwa yanampendeza Mungu.
Kwa pamoja bro, sai tuishi maisha ya amani, sio maisha ya kusema sema kila mara. Atukuzwe mwanangu.
Amen.
Huu mtaa naona ukinishinda.
Ondoa shaka, ni venye huu mtaa hujazoea. Isitoshe vitu vyako ushapata.
Ndiyo, lakini kutishiwa na kuibiwa ndio kuzoea mtaa.
Pia hakuna mtu yoyote atakayekuibia, niamini mimi.
Okay, acha nijipe matumaini cause hata sister naona amezoea.
Kabisa, na nisikuonyeshe mitaa kidogo.
Okay, kama vipi tuondoke, maana ni muda hatujatembea sote. Maana kila wakati wewe ni kiguu na njia.
Leo basi imetokea, jivunie.
Farida, kwani kipi nilichopungukiwa pako nitaki?
Wala hujapungukiwa, moyo ndo haukutaki.
Nimepambana sana kwa ajili yako, lakini wewe hauoni.
Ungekuwa na mioyo miwili basi ungepata bahati, lakini kwa saa hii huna bahati.
Farida, nimezunguka nimefika kwako, lakini hauoni hilo.
Mimi sina hisia na wewe, cause nikikuona nasikia kutapika.
Mwache ibilisi apite, huenda yeye ndo amekuzulia.
Kwani una matatizo ya akili? Sikupendi.
Singeniacha, angeendelea kunidanganya ananipenda, ananinyanyasa, kulialia ameshanipa yangu tenda, amefunga ukurasa, nasikia na mwingine alishapenda, kweli amempata mbaya mimi. Leo sinalia mimi, naumia mimi, najua wenzangu kona furaha, kwani kosa langu nini? Kumpenda mimi, ameniacha leo sina raha.
Swabra, kitu gani kilichokuleta hapa?
Wewe hapo ndo umenifanya nifike hapa.
Sikumbuki kama tuna miadi.
Kwanza kabisa nisamehe kwa yale niliyokufanyia.
Nilishakusamehe kitambo, waweza ondoka.
Yale niliyoyasikia kumbe ilikuwa si kweli, ni uzushi tu.
Okay, sema utakacho then uondoke.
Kuja nikupe jibu lako kama hutojali.
Mbona mimi sijui ni nani,
Hapo nimefika, siwezi ganduka.
Nimekuelewa, nilikuwa nataka kuona penzi lako liko kiasi gani.
mimi sijui umenipa nini kidawa, kila
Ni mboni, hivyo basi kukuacha ni mwiko.
Twende nyumbani, leo ni zamu yangu.
nachofanya ni sawa, akipande chakula muda wa kula, yani mpaka unilishe usiku usingizi sina.
Kama utakavyo, mboni ya macho yangu.
Samahani, nina maongezi na nyinyi.
Ongea snitch.
Leo sina chuki na mtu na pia mnisamehe kwa yale niliyofanyia.
Kwani leo malaika anshuka kwenu nini?
Tulia Roni, hujui huyu dogo kwenye ametoka, na isitoshe anaomba msamaha.
Pia wewe dogo, nisamehe, najua nimekukosea.
Okay, ni sawa, mimi sina shida, ili mradi umeniomba msamaha, mimi sina chuki na wewe.
Thanks so much. Yangu yalikuwa ni hayo.
Pia mimi nimekusamehe maana hakuna aliyekamilika.
Shukuruni Mungu, maana yeye ndiyo aliyewaangusha na kuwaleta kwenye upendo.
Pia mimi nimeamua kubadilika na kurudi kwa Mola.
Sisi wote ni wakosefu na tumuombe Mungu atuongoze inshallah. Poa basi, tutazidi kuchekiana. Poa. Poa.